Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Je, umewahi kuona document ambayo imeandikwa See Figure 2 au Go to Section 3 na unapobonyeza inakurukisha moja kwa moja hadi hapo? Huo ndio uwezo wa cross references. Na leo nitakuonyesha namna ya kuzitengeneza cross references. Cross reference ni kama smart link ndani ya document yako. Inaunganisha sehemu moja kama heading, figure au table au numbered list na sehemu nyingine. Kabla hatujaingiza cross references, hakikisha document yako iwe imetumia heading style, kina heading 1, heading 2 na heading nyinginezo. Pia kama ndani mna figure au mna table, hakikisha figure na table zako umezipa caption. Kuipa caption figure ambayo inafanana na kuipa caption table, unatakiwa uifanye kama ifuatavyo. Kwanza, select ile figure yako, kisha bonyeza right click, kisha nenda moja kwa moja kwenye sehemu ya insert caption na uclick sehemu hiyo. Kisha kiboksi kama hiki kitafunguka. Kuna sehemu hii ya juu ambayo ni ya caption hapa. Hapa utatakiwa uandike hiyo figure yako inahusu nini. Kwa hiyo figure yangu mimi inahusu school logo, kwa hiyo nimeita school logo. Kuna sehemu ya label na kuna sehemu ya position. Kwenye sehemu ya position unaweka position ambayo wewe unahitaji hiyo caption yako ikae. Kwa hiyo mimi nahitaji iwepo juu ya figure yangu. Na hapa kwenye label unachagua kama ni figure au ni table. Kwa hiyo mimi ni figure, then nabonyeza okay na vitu vyangu vitaingia kama vinavyoonekana. Kwa hiyo figure yangu imeonekana, caption yake ile pale. Kwa hiyo figure 1 inaitwa school logo. Nadhani umejionea. Ukihitaji labda kuongeza ukubwa, pengine hati au kuzipenda, unaweza kuongeza kama tulivyosoma kwenye video zilizopita huko nyuma. Nadhani tuendelee. Sasa hebu tuende tukatengeneze cross references. Tunatengenezaje? Hatua ya kwanza, weka kasa yako sehemu ambapo unahitaji kuingiza cross references. Kisha nenda kwenye sehemu ya insert tab, click hapo. Kisha nenda moja kwa moja kwenye sehemu ya cross references. Zingatia, cross reference pia inapatikana kwenye sehemu ya reference tab ya Microsoft Word yako. Tuanze tu mbele kwenye sehemu ya reference type. Hapa unaingiza kile ambacho wewe unahitaji kukifanyia references. Kwa hiyo yetu sisi ni figure, kwa hiyo tunaweka kwenye figure moja kwa moja. Lakini tungelikuwa tuna vitu vingine kama ni table, basi tungeweka table. Lakini pia insert reference to, hapa tunachagua maneno gani au nambari gani inahitajika ionekane kwenye sentence yetu ambayo tunaifanyia cross references. Mimi nachagua entire caption kwa maana nahitaji caption yote ionekane. Nadhani tumeelewa. Kisha kwenye sehemu hii hapa ya insert as hyperlink, hakikisha sehemu hii umeicheck kwa maana umeingiza tick kama unahitaji kuifanya hiyo cross reference yako iwe clickable. Kisha bonyeza insert. Kwa ukibonyeza insert, unaona maneno yetu tunayofanyia cross reference yameingia, ambayo ni figure 1 school logo kama unavyojionea hapo. Ukishamaliza hapo, basi funga kwa kubonyeza close. Kisha bonyeza close, weka mambo sawa kama nafasi panapohitaji nafasi. Na ukitaka kuibonyeza hiyo cross reference yako, unabonyeza control, kisha unakwenda kuclick yale maneno yako. Kwa ukiklik moja kwa moja yatakupeleka katika ile picture ambayo ile figure ambayo umeifanyia cross references kama unavyojionea. Lakini pia unaweza kubadilisha namba, na ukibadilisha hapa kuna kitu cha kujifunza tukione. Hapa nimebadilisha, lakini nikija chini huku namba haijabadilika. Nikitaka ibadilike nafanyaje? Na select document nzima, Control A, nikisha select nabonyeza F9, moja kwa moja inabadilika. Au naweza nikabadilisha tena nikafanya hivi, nika select hii cross reference yangu, kisha nikabonyeza right click, kisha nikwenda kwenye update field, nika update field kama unavyojiona. Kwa hiyo ikawa sare baina ya juu na chini, figure 3 na kule nasoma figure 3. Na hivyo ndivyo unavyounda na kuupdate cross reference katika Microsoft Word. Inafanya kazi yako ionekane ya kitaalam na inaokoa muda wakati wako wa kuedit document yako. Tukutane kwenye video ijayo. Video ijayo tuna mengi ya kuzungumza kuhusu comment. Usikose. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Hii ni Technologist TV. Karibu tena. Bye bye.